Tunaendelea kuwashukuru tena na kuendelea kusema asante, na haswa zaidi kwa kuweza kujiunga pamoja nasi kwa wakati wa leo ambao tunaendelea kualika, na ikiwa mtakuwa mnatusikiza vizuri, basi mtakwenda kujiunga pamoja nasi, na tutakwenda pia kuwakaribisha na kuambia kwamba tayari tuko ndani ya studio na tunaendelea kusema karibu, tunaendelea kusema karibu, na kwa wale wote ambao mnaendelea kutufuata, kumbukeni tuko bado kwenye programu zetu za kawaida za kila siku, na kumbuka jana tungepasha kuwa na programu hii, lakini hatukuweza kufanyikiwa kukua kwa sababu ya mashughuli mbalimbali, na mnajua mnaelewa mwingine ya hapa jinsi ipo mingine ya hapa. So basi tuendelee kujiunga tu, tuendelee kujiunga wakati ambapo tuko tunaingia kabisa, tunataka mjiunge, tunataka mjiunge ili tuweze kuzungumuza. Tuendelee kujiunga, tuko na mambo ambayo tunakwenda kuzungumzia leo, mambo mazuri ambayo tunakwenda kuzungumzia leo. Kumbuka tuko na topiki yetu ambayo tunazungumzia kuhusu ndoa, na tulisema kwamba tunazungumzia ndoa ambayo tunasema kwamba tunauliza swali linakuwa ndoa ni nini? Ndoa ni nini haswa? Na wakati ambapo tunazungumzia ndoa ni nini, na unaweza kuwa na swali likubwa, swali limoja, swali tofauti, lakini nikutaka tu kukukumbusha ili niweze kuambia kwamba tuko hapa ndani ya studio na tumekuja na mtumishi wa Mungu ama Pastor John ambaye tuko naye tena hapa ndani ya studio, na tunaendelea kuzungumza kuhusu mambo yanayojiri katika hali ya jamii na wala community vile tunavyozungumza. Asante kwa wale ambao mnaendelea kujiunga pamoja nasi kwanza, na wengine muendelee pia kushare, muendelee pia kushare, muendelee kuingia kabisa ili tuweze kuzungumza zaidi. Kumbuka uko nami Solomon Baleke ambaye unaendelea kujiunga pamoja nasi. Basi karibu sana. Sijui mchungaji kama utakuwa uko tayari. Kutaka tu kuwakumbusha kwamba tunaendelea kukua pamoja katika vipindi mbalimbali ili kuweza kuzungumza kuhusu vipindi vyetu. Na vile vile nataka kujulisha tu kwamba tuko pia YouTube live, na ukitaka kutufuata unaweza kutufuata pia pale kwa YouTube, tuko pale. Unaweza kupata video yetu pale kabisa vizuri sana. Na tunazungumzia leo kuhusu ndoa. Tunazungumzia kuhusu ndoa kwa sababu kuna mambo ama kuna maswali tuliyopokea kuhusu. Kumbuka bado tuko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ambapo bado tunazungumzia mpaka saa hii bado tunaongelea ndoa, na tunataka kuelewa sasa ndoa hii, ndoa ni nini? Huwa tunasikia watu wanasema ndoa, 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 wengine wakaita ndoa ndoano. Wanasema ndoa ni ndoano. Sasa tunataka tujue ukweli kuhusu ndoa. Ni nini vigezo vya ndoa? Ni nini inahitajika katika ndoa? Na katika ndoa hii tutaenda na vipengele fulani. Kuna mapoint fulani ambayo tutatembelea ndani ama kuna mapoint fulani ambayo tutazifuatilia ama tutatembea nazo, na hizi pointi zitakuwa ni pointi ambazo tutakuwa tunaziangalia ndoa munjia tofauti. So tutakufungulia pia laini ya simu ikiwa unaweza penda kutupigia simu tuulize swali, tutakuwa tayari kabisa kuweza kuchukua swali lako bila wasiwasi. So nambari yetu ya simu iko hapo mbele 2048694460. So hiyo ni nambari yetu ya simu ambayo unaweza kutuona ndani kabisa, na ukitaka kucontribute unaweza kucontribute, piga namba hiyo ya simu na Utaweza kuuliza swali lako, ama kama hautapiga basi najua unaweza kuandika chini text question na mchungaji anaweza kukujibu. Kumbuka watu tunafanya kipindi hiki kila Thursday, lakini jana hatukuwa na muda kwa sababu kufuatana na vile ambavyo tulikuwa busy hatukupata muda. Tukasema kwamba leo tutaweza kuja ili tuweze kukuletea kile ambacho tumekupromise, kwa sababu les choses promis, les choses faites.
Fet.
So kwa hivyo ndio vile tunataka kusema les choses promis, les choses faites. Na sisi tuko hapa, tuliwaambia tutakuwa tunawaletea hizi program, na ndio sababu tuko hapa leo na mchungaji tukiwa ndani ya studio ili tuweze kuzungumza. So enda kujiunga, enda kuchangia, enda kushare hii video kwa kila mtu, na waambie wengine wajiunge, waambie kwamba tumeingia sasa, tuko tayari ndani ya studio. Na kama kawaida yetu tunajua kesho ni weekend, hakuna kwenye utaenda, nafikiri huko tu kunyumba utarelax. So na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukaribisha ili uweze kujiunga pamoja nasi. Tutakuwa na mijadala mbalimbali ambayo tutakuwa tunazungumzia kuhusu ndoa, na katika kuzungumzia ndoa tutakuwa tunaangalia ndoa katika vipengele mbalimbali. Tutaangalia ndoa munjia tofauti. Donc tutaangalia ndoa munjia ya ile tunaita communication, ndoa communication katika ndoa. Tutaangalia ndoa katika njia ya mazungumzo ama communication, ndio itakuwa pointi tutazungumzia hapo. Na pointi ingine ambayo tutakuwa nayo, tutakuwa tunaangalia ndoa kwa njia ya sex. Je, ndoa ni sex ama je, ndoa ni communication? Na jambo la tatu tutakuwa tunazungumzia ndoa kwa njia ya, tulisema nini? Realities. Tutaangalia ndoa katika njia ya realities. Je, ndoa ni kuambiana ukweli ama vipi? So tutaangalia mwa hiyo njia, na sijui kuna jambo lingine pale mchungaji ambalo yenye nimesahau, sijui jambo lingine la nne.
Ya, wanasema wakati mwingine kuna mapenzi yanapotea
Oh yeah. Je, mapenzi yanapotea katika ndoa?
katika ndoa. Na jambo lingine, kuna mtu ameuliza anasema dalili za kujua ya kwamba ndoa inaenda kuanguka,
Okay, dalili za kujua
ya kwamba ndoa
ya kwamba ndoa inaenda kuanguka. Asante. Kujua ya kwamba
inaenda kuanguka. Na mwingine anasema, je, tunaweza kurudisha trust tukishaipoteza kwa ndani ya ndoa?
ndoa inaanguka. Je, trust inaweza kurudia?
Kurudia wakati imepotea katika ndoa,
Trust inaweza kurudi
kurudi ndani ya ndoa ikishapotea wakati mwingine.
wakati imepotea. Wakati imepotea. So tuko na point, tuseme na conclusion sasa, eh?
Ya, na yangine yakijitokeza katika muda wetu tutayajadiliana nayo.
Okay. Yeah. So kwa hivyo kuna zingine point fulani ambazo tutazizungumzia ambazo zitakuwa maybe point zingine zitakuwa a little bit zitakuwa za muhimu kidogo ambazo tutaziongelea, na ikiwa zitafika kwa kipindi ambapo tutahitaji kwamba tuweze kuzizungumzia, basi tutazizungumzia. So kwa hivyo ningependa kwanza uweze kulike hizi video zetu, ulike na ushare pia, enda kwa YouTube like pia na ushare. Na ukitaka kutuangalia kwenye screen yako kubwa, basi unaweza kutuangalia kwenye screen kubwa. Sisi tuko pale, nambari yetu ya simu iko pale. Ukitaka kwamba unaweza kuja kupiga simu yako ulize swali, basi line iko wazi, unaweza kupiga. So kwa hivyo ningependa tu kukaribisha nikwambie kwamba mimi naitwa Solomon Baleke kama kawaida, ambaye niko hapa kwenye studio, na mengi zaidi ni kuambia kwamba endelea kujiunga. Leo tuko tunazungumzia juu ya ndoa. Ndoa ni nini na kwa nini hii ndoa na juu ya nini ni ndoa?
Na kufuatana na mtazamo wa Mungu, ndoa ni nini na Biblia. Kumbuka bado tuko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa kwanza hadi 40. Tunazungumzia ndoa. So kwa hivyo nitakwenda kumkaribisha mchungaji wakati ambapo atakuwa iko najiandaa, tutakuwa tuko tunamsubiri pia. Ukiwa uko una share video yetu kwa watu, share hii video kwa watu, na wakati uko na share hii video waambia wengine kwamba tuko tayari ndani ya studio, wakaribishe pia, waambie kwamba tayari tumeanza kazi, na kama kawaida mie niko hapa kwa ajili ya kuweza, niko moderator tu, mimi nafanya moderation kumuongoza tu ya kukuletea mwalimu wetu ambaye atakwenda kutufundisha. Na kama kawaida hatutakosa maswali, kama vile nilikuambia kwamba tunaenda kuzungumzia hizi pointi. Tulisema pointi ya kwanza tunakwenda kuzungumzia, kama haujatusikia, pointi ya kwanza hapa tunakwenda kuzungumzia, je, ndoa ni communication ama ndoa sio communication? Na ikiwa iko communication inapasha kuwa vipi? Mchungaji atatu explain. Jambo lingine nasema, je, ndoa ni ngono ama sex? Je, sex ina kazi katika ndoa ama haina kazi katika ndoa? Ama ni ndoa ni kukuwa na sex peke yake? Hiyo ni pointi ya pili. Pointi ya tatu, eske ndoa ni kuambiana realities ama kuambiana ukweli ama kuoneshana ukweli, ndiyo ndoa? So tutajua, mchungaji atatuonyesha kufuatana na maneno ya Mungu. Na jambo lingine alisema, je, mapenzi yanapotea katika ndoa? Inafikia kipindi ambapo mapenzi yanaweza kupotea katika ndoa. Tutajua kupitia mchungaji atatuambia. Na jambo lingine ambalo nataka kusema ya kwamba dalili za kujua ikiwa ndoa yako inaenda kuanguka. Yaani unaweza kujua hii ndoa yangu kufuatana na jinsi mchungaji atatuambia, unaweza kuanza kuelewa kwamba mahali kwenye nipo, kwenye ndoa yangu iko naenda mdalili ya kuanguka. Na jambo lingine inakuwa je, trust inaweza trust ama kumwamini mtu kunaweza kurudia tena katika ndoa yako wakati ambapo tuseme ilikuwa imeshapotea. Je, trust inaweza kurudia tena? So hiyo ni pointi ingine tutakwenda kuzungumzia ambayo itakuwa ya mwisho, na ingine zikiwa zitakuwa, ikiwa utaamua kama kuna pointi zingine utatupatia, basi tunaweza kuzizungumzia ikiwa tutaweza, na ikiwa hatutaweza siku nyingine tunaweza. Tuko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari 7 mstari wa kwanza hadi 10 hadi 40. So tuko pale tu katika hali ya ndoa. Tutaweza gusa kando kando kwa vitu vingine, lakini hiyo ndio base yetu tuko nayo. Mchungaji, sijui kama utakuwa uko tayari ili tuweze ama kungoa nanga.
Asanti sana mtumishi wake Mungu, na nafikiri kwa neema yake Bwana tutaenda kujadiliana, tutaenda kuzungumza na tutaenda kuingia katika mapenzi ya Mungu.
Ndio.
Ningelipenda tukabidhi yote mikononi mwake Bwana ili tuweze kuanza rasmi.
Ndio. Asante.
Asanti Mungu wa ajabu, tunalitia neno lako mbele zetu, tukijua ya kwamba neno ndiyo uzima, neno ndiyo ukweli, na neno likatufunze, likatuelekeze mahali pema, likatufikishe mahali pema, likatusaidie katika maswali tunayo, likaende kutuneemesha ili tuweze kupata majibu ya maswali tunayo, na zaidi ya yote tukafunzwe na wewe mwenye kujua, mwenye kufahamu na mwenye kuelewa kila jambo. Na katika haya mambo kuhusu ndoa, Mungu katuwezeshe. Asante kwa kipindi hiki, uanze pamoja nasi hadi mwisho. Tutalisifu jina lako na tutalibariki. Tunakushukuru kwa kila mmoja wetu na kwa wale wanaenda ukufata kupitia kipindi hichi. Mungu uwe nao pamoja. Sote acha tuweze kushuka chini ya miguu yako na tukaongozwe na wewe. Kupitia jina la Yesu tumeomba, amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa kutupatia tena nafasi na kurudi kuzungumzia mambo yanahusu ndoa. Ndoa ni mambo ya maisha, ni mambo hatuwezi kuyamaliza, lakini kama jinsi neno linasema, tunafahamu kwa sehemu, tunafunza kwa sehemu na tunawaletea vile vile sehemu.
Lakini hiyo sehemu ya kusaidia na kunisaidia ili tuweze kuwa safi na wenye kutakasika mbele zake Mungu, ili akirudi tuweze kunyakuliwa katika ndoa ama katika hali ya kuamua kutokuoa. Tumeona maswali tumekuwa nayo katika vipindi tulivyovipitia baadaye, na tunasema ya kwamba Mungu atusaidie katika maswali mnaendelea kuyaleta na katika mambo mnapendelea kuyajua, tuweze kufikisha majibu kulingana na neno lake Mungu, lakini isiwe mapenzi yetu, iwe mapenzi yake Bwana. Na tunajiuliza ndoa ni nini haswa? Watu wengi wanataka kujua ndoa ni nini, na wengine tayari wamekuwa na maana ya ndoa kivyao, wengine wameelewa maana ya ndoa kwake Mungu, wengine wameelewa maana ya ndoa katika mila yao, wengine wameelewa maana ya ndoa katika desturi yao, na wengine wameelewa maana ya ndoa jinsi wamependelea kuelewa. Lakini kwetu siku za leo tutaenda kuona mwanzishi wa ndoa, muumba wa ndoa, msingi wa ndoa ni nani na ni nini anaieleza kuhusu ndoa, na jibu gani anaipeana kwa wale wanauliza ndoa ni nini. Na ni hapo wapendwa, tutaenda kuingia katika maandiko. Ningelipenda kuwakumbusha wapendwa ya kwamba wakati neno lake Mungu lilikuja kwa Musa, halikukuja kujibu dini fulani, lilikuja kwa taifa. Yaani sheria hizi ni sheria za nchi, ni sheria ya nation, ni sheria ya country, sio sheria ya religion. Kwa wale wanafikiria ya kwamba sheria ya Musa ni ya religion ya Wayahudi, mbali na hiyo sheria ya hii ya Musa ilikuwa inaongoza nchi ya Israeli, ilikuwa inaongoza watu wa Israeli, haikuongoza dini la Israeli. Kwa sababu baadaye tutakuja kuona ya kwamba Ukristu kweli unakuwa na mambo yanaambatana na Israeli, lakini Ukristu ni Kristu mwenyewe. Na Kristu ni nani? Ni neno, na ili neno likavaa mwili, na ili neno likaweza kutawala, na ili neno lilikuwa mwanga, na ili neno ndio liliumba mbingu na nchi. Na kwa hiyo tunarudi kwa muumba wa mbingu na nchi, na muumba wa mbingu na nchi ni yeye Mungu peke yake. Sitaingia katika maswali na mabishano ya kuuliza, je, Yesu ni Mungu si Mungu? Yesu ni muumba wa mbingu na nchi, kwa sababu ni neno liliumba mbingu na nchi, na ile neno ni Yesu Kristu, na ni yeye muumba na Mungu mkuu. Kwa swali letu la kusema ndoa ni nani, ni hapo tunaingia katika maandiko, kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzoni ilikuweje? Na tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo, mtumishi wa Mungu atatusaidia katika sura yake ya pili, sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura yake ya kwanza na kuanzia mstari wake wa 26. Tungelipendelea mtumishi wa Mungu aweze kutusomea, tusikie, tuelewe, tutambue na tuweke misingi ya ndoa, kwa sababu kila kitu kina mwanzo.
Na hiki kitabu cha Mwanzo mimi ukipenda kwa sababu kinaeleza mwanzo wa kila kitu. Mwanzo wa kuumba mbingu na nchi, mwanzo wa Adam na Hawa, mwanzo wa bin Adam, mwanzo wa kila kitu na mwanzo wa maisha. Na ni hapa ninapenda turudi katika mwanzo. Hapo mwanzo ilikuwaje? Na ndio tutaelewa nini inatendeka siku ya leo, nini inafanyika katika ndoa. Nitauliza mtumishi wa Mungu akaweze kutusomea kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 26 hadi 33. Tuko pamoja katika misingi tunayoyaweka, Mathayo 19 na Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Na utaenda kuona maswali karibu yote tumeyazungumzia yamepata vipengele hapo. Lakini tunataka kujua mwanzo hapo ilikuwa nini, kwa sababu tunataka kuelewa ndoa ni nini. Mtumishi wa Mungu, basi tueleze pole pole.
Tunasoma Mwanzo
Mwanzo sura yake ya kwanza na mstari wa 26.
26.
Asante.
Okay. Ya, tunakwenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo Mwanzo mstari wa mlango wa kwanza mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Amen.
Asante. 26 inatuambia Mungu akasema tumfanye. Hakusema nimfanye, akasema tumfanye. Inamaanisha hakukuwa peke yake, alikuwa na mwanae, alikuwa na Roho Mtakatifu hapo wakishirika, na wakasema wamfanye mtu kwa mfano wake, atakaye wafanana na atakaye kubeba sura yake. Basi kama unataka kumjua Mungu, utamjua kwa yule anayemfanana na utamjua katika sura yake. Umetaka kuijua picha yake Mungu, umtizame Adam ama mwanadamu. Ukitaka kujua Mungu anafananaje, ni lazima utizame mwanadamu. Na ni hapo neno la Mungu linatuambia, Filipo, unasema unataka kumuona Baba, na mimi uko nami kila siku, unasema unijui? Anayeniona mimi amemuona Baba, kwa sababu Baba yuko ndani mwangu na mimi niko ndani ya Baba. Hiyo ni jibu la kwanza Yesu amewajibu wafuasi wake. Mnataka kumjua Mungu, mnataka kumjua Baba, basi mfano wake, sura yake, hali yake kwa kuijua, kwa sababu yeye haonekani kwa mwanadamu hivi kwa macho, kwa sababu yeye hautamgusa. Kuna yule Baba amevaa mwili, yule Baba ametaka kuonekana na watu, kwa sababu maandiko yanasema hakuna yoyote atakamwona Mungu na aishi. Sasa wewe unataka kuishi na unataka kumuona Mungu, hii ndiyo njia utamuona Mungu. Uliyeniona mimi umemuona Baba, kwa sababu Baba yuko ndani mwangu na mimi niko ndani ya Baba. Maandiko yanasema Mungu ni roho, na sisi tunamfanana Mungu katika roho. Tumeumbwa kwa mfano wake, kwa sura yake. Mungu ni roho, na sisi ndio wawakilishi wake Mungu.
Anayetaka kumwona Mungu atuone sisi. Anayetaka kumsaidia Mungu atusaidie sisi. Anayetaka kumtendea Mungu mema atutendee sisi. Maandiko yanasema, nilikuwa na njaa, haukunipa chakula. Nilikosa mavazi, haukunivika. Nilikuwa mgonjwa, haukuja kuniona. Na yule akamjibu, siku gani nimekuona katika njaa, sikuja kukuletea chakula? Ulikuwa mgonjwa, nikakataa kuja ukuona. Kasema, kwa yale mnayowafanyizia wale wadogo mnao, mumenifanyizia mimi. Yule ndiyo Mungu. Unataka kumjua, unataka kumfahamu, ni katika hiyo hali. Na huyu Mungu akatuumba kwa mfano wake, kwa sura yake. Na jambo akasema mtawale. Mungu akusema muoane. Kitu Mungu alisema cha kwanza, muitawale dunia, muwatawale wanyama, mtawale maumbile yote na vitu vyote. Unaona sababu ilimfanya Mungu kumuumba mwanadamu? Jambo la kwanza lilimfanya Mungu kumuumba mwanadamu ni ya kwamba mwanadamu aweze kutawala maumbile yangine yote. Atawale maji, atawale miti, atawale wanyama, atawale ndege, atawale samaki, atawale kila kitu. 27 inasema nini, mtumishi wake Mungu?
27.
27 kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza.
27 inasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Asante.
Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba
Asante. Wakati alimuumba mtu, alimuumba mwanaume na mwanamke. Tuelewe, Mungu hajawahi kuumba mtu aweze kumtawala mtu mwenzake. Akawaumba mwanaume na mwanamke. Wafanye nini? Watawale. Mungu ako anaenda na tufafanulia. Wakati Mungu aliumba, hakuumba mwanaume kwanza ama mwanamke baadaye. Mungu aliwaumba mke na mume, akasema nyinyi mtawale, sio mume amtawale mke, sio mke amtawale mume, lakini mkatawale wanyama, wa ndege na maumbile yote yaliyo hapo nchini.
duniani.
Dunia hii imewekwa katika mamlaka ya huyu mtu ameumbwa na Mungu, na huyu mtu ni nani? Ni mume na mke. Tutaendelea kusoma kwa sababu nataka Biblia tufafanulie. Sitaki mimi niwaambie mawazo yangu na fikira zangu. Na huyu Mungu eko naambia taifa, hakuambia dini fulani, hakuambia kundi la watu fulani, aliambia taifa. Hizi sheria ni za taifa. Tunakuwa na shida ya kusema ya kwamba hii sheria ya Musa ni sheria ya dini la Kikristo, la dini la Kiyahudi. Mungu hakuwa anaambia dini la Kiyahudi, Mungu hakuwa anaambia dini la Kikristo, alikuwa anaambia taifa la Israeli. So wewe unaishi katika taifa fulani, unakuwa na constitution ya hiyo nchi. Hii ndiyo ilikuwa constitution ya hii nation Inaitwa Israel. Mstari wa 28, maandiko yanasema nini?
Mstari wa 28 Biblia inasema Mungu akawabariki, akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni.